Wenzangu tulivyoenda, nilivyoongea mimi nilianza kuongea kabla ya dabi. Watu wakanipinga, watu wakaongea mengi, wale wasemaji wenye mvuto wenzangu wakaongea mambo chungu mzima. Lakini mwisho wa siku tumeenda kwenye dabi tukafanya nini? Tukapotea wote, tukarudi wakawa kwangu. Wametoka tena wameenda kwenye muungano, wamerudi na kikombe kile, wamegeuka. Wamesahau kama ile muungano mimi nilifananisha na sikukuu. Siku ya sikukuu inapopikwa pilau, mtoto kila mtu anasahau shida zake. Sikukuu kila mtu anasahau shida. Yaani hiyo ndio ilivyo. Umeelewa? Likishapikwa pilau pale wewe unasahau kama ulishawahi kulala na njaa au utakuja kulala na njaa. Unaiangalia ile pilau ya siku ile, siku ya sikukuu, na mtoto anasahau kwamba alikuwa anavaa nguo ya vidabwada, anaangalia nguo atakazovaa siku ile. Kila mtu anajiona tajiri siku ile. Siku ya sikukuu hamna maskini. Siku ya sikukuu hakuna mwanamke mbaya. Siku ya sikukuu hakuna mtoto asiyopendeza wala kijana asiyopendeza. Ndio lile kombe la muungano. Mimi nilifananisha hivyo. Sema kwa sababu nilikuwa ni nini? Nimetumia nini? Nimetumia methali. Kwa hiyo hawakunielewa, lakini pale nilikuwa na maana tusilizike na kombe la muungano. Hakuna kombe linalokupa ubingwa kwa mechi mbili. Ina maana kikosi chetu bado na uongozi wetu bado haujajitathmini. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tuendelee na misimamo yetu ili kuijenga Simba iliyokuwa imara. Tuangalie mashindano ya kimataifa tunafanya nini. Lakini wengi walilizika, tukawa tunashangilia, tunafanya nini? Mwisho wa siku mimi niliwaambia kama kweli viongozi washajitathmini tutaona mechi inayofanya nini inayofuata. Lakini mwisho wa siku jana umeona kilichotokea wapi? Kilichotokea nini? Ruangwa na Namungo kule. Tushashinda tayari 2-1, umeelewa bwana? Mwisho wa siku inapigwa cross, beki anashindwa kumwangalia kipa wake, anakuja. Ayubu anakuja kudaka ule mpira. Ni kawaida ya kipa, unapoona hii cross inakuja nina uwezo wa kuifuata na nikaikuta. Lakini akashindwa kufikiria hivyo kama mchezaji, anaenda anamgonga golikipa, anadondoka chini. Umeelewa bwana? Anapiga heda, anafunga. Kwa mchezaji wa Simba akafunga mwenyewe. Na huyu mtu sio mistake mara ya kwanza, akashafanya mistake zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara tatu. Hata mechi na Singida kwenye Mapinduzi ashafanya hivyo. Kuna mechi moja nyingine pale Chamazi ameshafanya hivyo hivyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanakuwa kama hawako makini. Umeelewa? Matokeo yake tumeenda kupata sare na Namungo. Kwa hiyo lesi za ubingwa zinazidi kufanya nini? Zinazidi asilimia kushuka. Kwa hiyo pointi zimetoka 7 zimerudi tena ngapi? 15. Kwa hiyo pointi 15, sisi tuna michezo miwili, maana yake kutakuwa na tofauti ya pointi ngapi? 9. Yanga hawezi kumkamata. Lesi ya ubingwa mimi nasema imeishia hapo.
GB64 kwa mara ya kwanza kwa Juma Ramadhani Mgunda kuitumikia Simba baada ya kocha Benchika kumpisha, inaonekana anakwenda kutoa sare dhidi ya Namungo 2 kwa mabao 2, na ukicalculate kwa mujibu wa ubingwa tayari unaonekana hata nafasi ya pili pia pendapo atashinda alama zake zote hawezi kumzidi Azam. Pengine unaona hii ni nafasi ya uongozi kina Mangungu kukaa chini na kutafakari ni wapi ambapo amekosea, pamoja na kina Try Again, kama kuna uwezekano wa kile ambacho anachokifanya na mipango yao kwa ujumla imeshindikana, basi ni heri wapishe watu wengine waweze kuitumikia Simba. Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, Mgunda ameonekana kutoaminika ndani ya Simba. Kabla msimu kuanza alikuwa na Simba, akampisha akamleta Robertinho, wakampisha akamleta Benchika. Hivi sasa tena anarudi kuikaimu tena yule yule Juma Ramadhani Mgunda. Simba na Mgunda mbona kama hawamuamini hivi? Kitu gani ambacho Simba wanashindwa kuamini makocha hao wazao?
Alafu ni vitu vya ajabu. Unajua, ngoja nikwambie. Unajua mimi nilichogundua, watu wengi wa Simba, hawa watoto wa sasa hivi wanaoipenda Simba hawajui historia ya Simba. Umeelewa eh? Hawajui historia ya Simba. Simba mwaka 74 tunakwenda kucheza nusu finali, tumeenda na kocha mzawa. Mwaka 93 tunacheza tena nini? Finali. Tumeenda na kocha mzawa ambaye Abdalla Kibadeni, King Puta. Umeelewa? Simba tunafanya vizuri tena, tunaingia makundi kwa mara ya kwanza 2003, tunamtoa Zamalek bingwa mtetezi, anatoka kucheza na Juve. Tumeenda na kocha Mkenya, mimi namhesabu kama mzawa. Lakini sisi huu uongozi wa sasa hivi, wao unaamini sana kwenye ngozi nyeupe. Umeelewa? Yaani mpaka wewe uitwe mzungu. Basi mtafutieni mkorogo, hajichubue awe mzungu. Lakini mimi naamini kabisa kama Mgunda ataachua timu, atafanya kitu. Si aliachua mechi mbili kwa 4 zile za klabu bingwa. Alienda Malawi na Bata Bullets akaenda akashinda goli mbili goli mbili. Akaenda na nani? Na Primeiro de Agosto. Akaenda akashinda 3-1, akaja huko akafanya nini? Akashinda tena 1-0. Timu ikafuzu kwa pointi 12, goli 8, ameruhusu goli hili, goli 1. Unashindwaje kumwamini huyu? Lakini mwisho wa siku wameenda wamemletea nani? Wamemletea Robertinho. Wakamchukua, wakamfanya kocha msaidizi msimu uliofuata, wamemtoa, wamempeleka kwenye timu ya nini? Ya wanawake. Na hakutaka kumwachia, ni ofa alipata nyingi sana mzee wa watu.
Hawakutaka kumwachia wakampeleka kwenye timu ya kike. Maana yake wanajua wanachokifanya kwamba hatuna uwezo wa kuishi nao makocha. Makocha hawawezi kudumu. Kwa hiyo wakiondoka basi tutamrudisha nani? Tutamrudisha Mgunda. Ndio kinachotokea. Lakini kumkabidhi sawa timu yeye kama Mgunda wanashindwa. Lakini historia inaonyesha walimu kama hawa wengi huwa mara nyingi wanafanya vizuri kwenye vilabu. Mwangalie Mokwena. Mokwena ana miaka 36 tushe 37. Lakini ameanza kucheza mpira pale mpaka anakuja anakuwa kocha msaidizi, kadumu kwenye kocha msaidizi ule tangu yupo na nani na Pison Mane. Pison Masomane mpaka anakuja anachukua ubingwa, anakuja mpaka anakabidhiwa timu, kashachukua African Football League akiwa na Mamelodi. Mamelodi walikuwa na aso, lakini wamekuja kupewa kombe la kwanza la African Football League na Mokwena ambaye ni mchezaji wao, ni legend wao kama unavyoona wake na Matola. Sasa kwa nini msimwamini Mgondo? Leo Pison Masomane naye vile vile alianzia pale pale Mamelodi Sundowns, alikuwa mwalimu msaidizi mpaka amekabidhiwa timu akaipa tena ubingwa. Unaona? TP Mazembe mbona wanatumia makocha wa ndani? Senegali mbona wanamtumia Aliou Cisse? Wameachana na wazungu, kaenda kawapa AFCON na akawapeleka mpaka nini? 16 bora kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo hili swala natakiwa tuondokane nalo kama tumeamua kumtumia Mgunda, kwa sababu sisi inaonekana hatuwezi kuishi nao wazungu. Basi tukae na vya kwetu vya ndani ili tuendane navyo, kwa sababu historia ya Simba inaonyesha hivyo. Lakini kikubwa ninachoangalia mimi, watu wanatetea. Wewe ukiongea watu wanafanya nini? Wanatetea. Lakini watoto wengi wanaotetea hawajui historia ya Simba. Simba imeanzishwa, Simba mpaka ya kuitwa Simba imepitia kwenye majina manne. Umeelewa? Ili jina la Simba wazee wetu wamepata nalo tabu, kwa hiyo wasilichezee. Simba imepitia kwenye majina manne. Umeelewa bwana? Simba imepitia kwenye Eagle Knight. Simba imepitia kwenye Sunderland mpaka inakuja kwa nini? Kwa Simba. Kwa hiyo Simba tusiichezee, wazee wamepata tabu. Umeelewa bwana? Na Simba hatuna historia za ajabu ajabu. Simba tangu inaanza kucheza klabu bingwa, Simba ndio timu ya kwanza kuingia nusu fainali, ilikuwa haijafungwa hata game hii, hata game moja, inakuja kufungwa kwenye nusu fainali na Melali Al Kubla. Mechi ya kwanza tulicheza na Lenaila, sawa, ya Lesotho, tukashinda mechi nje ndani. Tukaja tukacheza na Accra Oka, tukawafunga nje ndani mpaka tunaingia nini? Robo fainali tunacheza na nani? Na Melali Al Kubla nusu fainali ndo na Zambia Army, sawa, robo finali tunawafunga nao nje ndani, ndo tunaingia nusu finali tunakutana na Melali Al Kubla, tunafanya nini? Tunatolewa. Kwa hiyo Simba tuna historia za ajabu. Simba tushafanya mambo mengi, lakini leo historia za Simba zote zinafanya nini? Zinakufa. Na ndio maana kuna kitu nimekiandaa, sawa, itakuwa kama season. Itakuwa season ambayo ina episode 1, 2, 3 mpaka nini? Mpaka 4. Nitaanza historia ya Simba 36. Umeelewa? Mpaka hapa tulipofikia. Labda ndo anaweza kanielewa, kwa sababu ili uwe mzalendo manake usome historia ya kitu ukijue. Ili uwe mzalendo Mtanzania manake ujue historia ya Tanzania. Ndio maana madarasani, mashuleni tunafundishwa nini? History. Lakini watu wengi hawajui historia ya nini? Ya Simba. Lakini kikubwa, sawa, viongozi wa Simba wanakuwa kama wamwamini Mgunda, lakini wanatakiwa wamwamini nani? Wamwamini Mgunda ikiwezekana, sio kwenye matatizo ndio wamjue Mgunda. Wanatakiwa hata msimu ukianza kama pre-season Marekani, basi kocha wetu awe Mgunda, twende naye, tuachane na hao walimu wa nini? Wa kigeni. Hakuna mwalimu wa kigeni aliyoifanyia makubwa Simba zaidi ya hizi robo finali, lakini nusu finali tumecheza na mwalimu mwenyeji Mtanzania, tena ni mtu wa Kigoma ambaye alikuwa anafanya kazi Morogoro kwenye kiwanda cha tumbaku, alikuwa anafundisha timu ya tumbaku, anachukuliwa anakuja Simba. Sawa, 93 tunaenda finali ya shirikisho, mwalimu alikuwa Abdalla Kibadeni. Umeelewa, ndo alikuwa mwalimu anayepeleka Simba nini finali. Tumeenda tena makundi, mwalimu alikuwa Mkenya ambaye ni nani? Ni James Siang. Kwa hiyo Simba haina damu na makocha wa kizungu. Hakuna kocha wa kizungu alioipa mafanikio makubwa Simba kuliko hao waliokuwa wapi? Waliokuwa ndani. Kwa hiyo mimi nauambia uongozi wetu unatakiwa umwamini Mgunda, lakini na waasa wanachama pamoja na mashabiki tuwe na msimamo. Tusiporekebisha huu uongozi, hii timu itaendelea hivi hivi. Umeelewa? Na mbaya zaidi mimi ninachoogopa kuangusha, yani kutafuta ufalme ni ngumu, lakini kuangusha ufalme ni dakika moja tu. Enyimba amechukua kombe mara hizi mara mbili mfululizo, lakini leo Enyimba iko wapi? Hata kwenye 20 bora haipo. Umeelewa? Ishapotea, lakini imechukua kombe mara ngapi? Mara mbili. TP Mazembe misimu mitatu alikuwa anaaswa kurudisha ufalme, ndio karudi mwaka huu kaingia tena nini? Nusu. Umeelewa bwana? Kuna Accra Oku ya Ghana ile. Wale walikuwa mabingwa vile vile. Umeelewa? Timu nyingi zimepoteza ufalme wake. Ismailia imepotea, Zamalek imefanya nini? Imepotea, mpaka leo wanaaswa kutafuta ufalme. Lakini Simba naiona inaelekea kuupoteza nini? Kuupoteza ufalme, lakini kurudisha ufalme itakuwa ngumu. Sasa hapa hapa kabla hatujatoka kwenye kumi bora, inatakiwa tupambane, tuijenge timu yetu ili tuendelee na ufalme wetu wa kuitafuta nini? Nusu finali.
Umezungumzia masuala ya historia. Wakoloni walikuwa na polisi yao moja inaitwa divide and rule. Umezungumzia kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club, mnaonekana kama vile mmegawanyika.
Tabaka A ambalo hao wenyewe tunaona kila mechi, kila mkoa. Kuna tabaka B ambalo ni mimi na wenzangu wengine pengine ambao wako mtaani tunaita waomba Mungu, tunapiga kelele kuipambania Simba. Hamuoni sasa labda ufike wakati sasa nyinyi mashabiki, nyinyi kwa nyinyi muungane kwa pamoja ili muweze kuikomboa Simba, kwa sababu unaposema basi Simba ina shida hii, kuna wenzako kule wanasema Simba timu nzuri, viongozi wako makini.